Kwa mafuta, ameoga, yani ni rahisi sana mwanaume kusema kwamba ninampenda, yani na majina yote huwa yanafiatukaga majina mengi, Malikia, sijui asali ya moyo wangu, sijui mkate na viazi, sijui kule kule unakotoka, sijui chakula kitamu, sijui kinaitwa nini. Basi unaweza ukataja vitu vyote hivyo, ni nzuri, lakini tunatamani isiwe na muda wa kikomo, iwe ni maisha yote. Haleluya! Yawe ni maisha ambayo yanaendelea, yaani hata baada ya miaka 10, hata baada ya miaka 20, hata baada ya miaka 30, bado uendelee kusema huyu ndiye mke wangu ambaye Bwana alinipa, ni mke mzuri. Na mke naye aseme jamani, yani kama kuna wanaume, Bwana amenipa mwanaume, huyu ni mwanaume mzuri. Hivyo ndivyo tunavyotamani. Kanisa la kwanza lilipokuwa linaendelea kukua, mimi ninapofundisha kitabu cha Matendo ya Mitume nasema hakuna kitabu ambacho ni kizuri kama kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa sababu chenyewe ndicho kinachotuonyesha picha kwamba kanisa la kwanza lilikuwaje, lilitembeaje, na sisi tunapoendelea tutembeeje. Makamu askofu anaweza akakumbuka siku moja bwana, tulikuwa tunaenda kwenye ziara za jimbo, tukaiona barabara moja, tukaanza kuifuata, tukaifuata, gari imeenda, alafu sasa gari yenyewe inakokwenda, jamani, ni njia kama hii, hakuna mahali ukikosea, hakuna mahali ambapo unaweza ukasema nakata kona au narudi namna gani. Pale ilihitaji uzoefu wa dereva, kwa sababu tumeenda mpaka kule, kumbe bwana, hiyo barabara hakuna, yani kule mbele haitoboi. Watu wakatuambia huko hakuna njia bwana, kwa hiyo mrudi tu. Tulisikitika sana, na mimi ndio ambaye nilikuwa nimewaambia jamani, twendeni tu, twendeni njia hiyo. Kwa hiyo ilipotokea nikaanza sasa hapa Mungu wangu, kwa kweli ni mbaya. Lakini dereva akafanya jitihada, akarudisha gari nyuma, tukaenda mwendo mrefu tukirudi nyuma. Hiyo ni hasara. Alafu baadaye tena tukakamata njia nyingine, kumbe nayo hiyo ni njia ambayo ni njia ya ng'ombe. Huko mbele miti imeshona, hakuna namna ambayo mnaweza mkapita bila gari kuumia. Kwa hiyo tukapita pale, gari na kwaruza, yani mpaka tunatamani sijui tugeuze safari yenyewe, sijui tuseme hapana, sasa hatuendi. Lakini tukajipa moyo, tukasema ngoja tuchunguze. Tukachunguza, tukaenda. Ninachokisema, nataka kusimulia habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi kilivyo muhimu sana, kwa sababu kinatuonyesha wapi kanisa la kwanza lilipita, wapi kanisa la kwanza lilitembea. Mwenzetu mmoja akasema, ukitaka kujua kwamba hii barabara ni barabara inayopitika na magari, angalia tairi. Je, hiyo barabara kuna tairi zinapita? Hakuna tairi hata moja isipokuwa kwato za ng'ombe. Wewe unaenda. Jamani, kuna dini zingine, kuna njia zingine, yaani ni kwato za ng'ombe tu huko zinapita, sio barabara ya kukufikisha mbinguni kwa Baba. Kuna njia ambayo tunatakiwa tuifuate. Yesu Kristo aliliandaa kanisa, alilionyesha namna ya kutembea, na hii ndiyo njia.
Ndio kitu ambacho ninakiongea kwamba tofauti huwa zinakuwepo. Baraka.